Harmonize namba moja. Diamond kaongeza vijembe vingi kama mtoto wa kike wana. Nini? Kama tuachie wanawake.
Anita umeumbika sana, kila upitapo yani nyuma lawama. Sijui si mtoto wa Kitanga, kwako tabani nishabwaga manyanga. Anita we mteka. Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana au vipi? Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Harmonize amenunua ndinga bilioni 1, amemfunika mpaka Diamond.
Yule si competitor, lazima ashindane. Yule ni yani anashindi, wewe ni washindani, lazima amuonyeshe kwamba mimi naweza, lakini pia akumbuke na ashukuru kwamba aliyemshika mkono ni yule, sio? Umenielewa? Yaani ushindani wake uwe wa faida na sio hasara, kama hivyo anavyofanya, lakini asimtupie maneno kwa sababu ni mtu tayari aliyomshika mkono, sio? Umenielewa? Kwa hiyo yani mimi ningekuwa Harmonize leo hii ameona Diamond kabisa amenunua gari milioni 700, alafu kuna gari ya bilioni 1 na mimi ningeenda kununua yangu na yake Diamond kwa kumfikisha hapo alipo leo. Sio, umenielewa? Yaani kuwaonyesha wananchi kwamba huyu Wavimbi anastahili kufanya hichi anachofanya sasa hivi. Na mimi nastahili kumfanyia hichi kwa sababu kanifikisha hapa nilipo. Umenielewa? Yani Harmonize anahitaji yani anatakiwa atoe shukrani na wananchi tuelewe kwamba kweli alishikwa mkono. Hakuna mtu asiyetaka maslahi sehemu yoyote. Alishikwa mkono kwa maslahi yake na maslahi yake mwenyewe pia. Umenielewa? Mpaka akafika hapo alipo. Kwa hiyo leo hiyo anatakiwa aonyeshe wananchi kwamba mimi nimeshikwa mkono na huyu, na yeye mwenyewe ana lebo kwa sasa hivi. Hao wanamuziki anao washika mkono ni kwamba leo na kesho wanavyokuwa wakubwa na wenyewe watamshika, kwa sababu kwenye maisha you never know wapi tunakwenda. Sijui umenielewa? Kwa hiyo aonyeshe kwanza mfano kwa yule ambaye alimshika mkono, akampa zawadi ambayo kila mtu yani akabaki mdomo wazi. Inawezekana huyu akaweza kufanya hichi. Hicho anachofanya sasa hivi sio mbaya, lakini pia wasirushane maneno. Asimpe nafasi mtu mwingine kumshambulia yule, kwa sababu bila Diamond tusingemjua Harmonize. Diamond anastahili kuwa hata na gari ya bilioni, so hiyo sio milioni, hata bilioni 200 300. Sio hiyo tu. Kwa as long anafanya kazi na anachofanya kazi kinamlipa. Na ndio hicho.
Wanaosema kwamba sasa hivi Harmonize anafuata nyayo za Diamond Platnumz, wewe unaonaje?
Ni kweli. Ni kweli kwa sababu ni mtu ambaye amemshika mkono na vitu vingi, yani tulikuwa tunaona ana copy na kupaste. Kwa maana anapita mule mule kakake alikopita. Tuseme ni kakake, alikuwa bosi wake, sasa hivi ni kakake. Kwa hiyo which is not bad, ni vizuri pia apite huko huko na respect iwepo. Basi.
Sasa kitendo cha Harmonize kuendelea kufuata nyayo za Diamond Platnumz, huoni kwamba anapotea hivi na mashabiki wanashindwa kumwamini kwamba Harmonize bila Diamond Platnumz hamna Harmonize tena?
Kwamba
Mashabiki huoni kwamba watamshangaa Harmonize kuendelea kufuata nyayo za Diamond Platnumz?
mimi nadhani akifanya hivyo Diamond ana mashabiki wengi zaidi kulikoni Harmonize. Kwa maana hiyo atakapo support atakuwa anagawana mashabiki pamoja na bosi wake. Umeelewa? Kwa hiyo yani ataenda sambamba kulikoni kufanya utimu. Yani yeye anao mashabiki lakini sio wengi kufikia Diamond. Lakini akiingia kwamba mimi ni mpenzi na shabiki wa huyu, atagawana mashabiki na Diamond. Kwa hiyo mwisho wa siku atapiga hatua zaidi ya hapo alipo kwa sasa hivi.
Wewe ukiangalia kati ya Diamond na Harmonize, Diamond na Harmonize, nani unaona kabisa huyu kama namvimbia mwenzake hivi kwamba bwana, hebu sintishe bwana, na mimi na uwezo?
Harmonize ndo anavimba kwa Diamond, lakini ni kwamba bado hajaweza kufika kwenye ile stage aliyopo bosi wake. Umeelewa? Harmonize anavimba, yani kwamba anamuonyesha kwamba mimi naweza kufanya zaidi ya wewe. Lakini pengine mwenzia yuko vizuri, ana mizizi tayari. Sio, umeelewa? Yani akifanya vile anakuwa hatetereki. Kwa maana hiyo sasa ule ukubwa wa Harmonize hatujaujua vile, yani ana ukubwa gani, ana nini hasa cha kumuingizia tofauti na muziki. Diamond vinaonekana hizo apartment, radio, muziki, show zake ni analipa pesa nyingi, lakini kwa upande wa Harmonize hatujajua sana zaidi ya tofauti na muziki. Kwa hiyo anavyofanya kitu cha pesa nyingi zaidi Diamond ni kumvimbia. Sijui umenielewa. Wakati hatujajua income zake. Tunajua kinachomuingizia pesa ni mziki tu. Hatujajua biashara nyingine anayefanya. Lakini Diamond ameonyesha biashara zake na vitu anavyofanya ana deserve. Yeah.
Harmonize kufanya mziki peke yake ndio njia pekee ya yeye kufahamika zaidi ama kufika mbali kimziki?
No, ajichanganye kama anavyojichanganya Diamond. Yeah, yani unajua Diamond anafanya mziki lakini tunaona leo atakuwa kwenye kila, yani anaenda nchi hii atakuonyesha, atakuwa nchi hii atakuonyesha, na kote huku anajaza na mashabiki wa kutosha. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kile ndo kinachomuingizia zaidi. Kwa hiyo na Harmonize yani angefanya kama vile anavyofanya Diamond ya.
Lebo ya Konde Gang unaiona wapi kwa sasa?
Akiwa yani akikaa akituliza akili atamfikia Diamond Platnumz.
Diamond anaweza kushuka, Harmonize anaweza kumfunika Diamond.
Hapana, haiwezekani. Hizo ni ndoto za Alinacho. Yaani haiwezekani. Yule ameshajitengeneza vya kutosha, yuko vizuri, lakini naye akijitengeza atakaribia kufika hapo alipo Diamond sasa hivi.
Kwani Harmonize akimfunika Diamond kuna tatizo?
Tatizo alipo, lakini ukitoka kwenye lebo alafu ukaanza kuwa na utimu, ukaanza kumuonyesha yule aliyokutoa kwamba hana maana wala umthamini, yani uwezi ukafika hapo. Lakini akibadilika atafika pale alipo Diamond Platnumz.
Harmonize anajiita tembo, Diamond anajiita simba. Ni mnyama yupi hapa ambaye anaweza kumdondosha mwenzake hapo, anaweza kamla kabisa?
Na Simba mnyama mkali
Simba mnyama mkali.
sana.
Kwamba simba anaweza kuliwa na tembo?
Haiwezekani. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Tembo
Mnyama wa porini anayetisha ni simba.
anatisha sawa, lakini ule mwili mdogo.
Mwili mdogo lakini tembo hawezi kumweza kabisa.
Kweli? Sawa sawa. Kwa mfano sasa ikitokea labda Harmonize akijishusha kwa Diamond kwamba naomba blaza tufanye ngoma ya pamoja. Je, Diamond akubali ama akatae?
Yeah, yani swali zuri na ninalipenda. Mimi nawapenda wote wawili na napenda mafanikio ya kila mmoja. Napenda Diamond atakapokuja kuambiwa na Harmonize kwamba amshirikishe asikatae. Yani amboost, maana wamefanya mengi mazuri nyuma na mashabiki wanatamani kuona kolabo ya pamoja ya wao watu hao. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ni nyimbo ambayo inaweza ikafanya vizuri tofauti na nao wao wanavyofikiria. Yani akienda kumuomba asimkatalie.
Harmonize amrudishe Sala ama arudi kwa Kajala?
Amrudishe Sara. Mwanamke anayemfaa Harmonize ni Sara pekee.
Sala. Kwa nini?
Kwa sababu ni yani ndo mke wake, mke wa ndoa. Hakuna mtu anayependa ndoa ivunjike. Sijui umenielewa? Mtu kama Kajala ni tayari alishakuwa mke wa mtu, alishazaa na kila kitu. Harmonize bado ni mdogo. Mke wake wa ndoa ni Sara. Yaani kiukweli tuache unani sijui huyu Mtanzania, sijui uzalendo, sio kitu gani, lakini Sara anastahili kuwa mke wake wa ndoa na arudiane naye ikiwezekana.
Harmonize amrudie Sala.
Yeah, amrudie Sara.
Binti wa Italy Oman.
Yeah, huyo huyo binti wa Italy Oman. Atupatie hapo watoto wawili tu, aendelee kurukaruka.
Mpe neno la mwisho sasa Harmonize.
Harmonize, tunakupenda, mashabiki tupo wa kutosha. Fanya vitu vizuri, achana na beef, mrudie mkeo Sara ili maisha yaendelee, kwa sababu alikuwa yuko na Sara na mambo yakawa yamekaa kwenye mstari vizuri, na imani akirudiana na Sara atafanya lebo itaenda mbali, Konde Gang itaenda mbali zaidi na zaidi. Kwa hiyo maoni yangu ni hayo, mrudishe mkeo, fanya mziki wa yani bila beef inawezekana, bila kiki inawezekana.
Jina nani mama?
Naitwa Margaret Maro, naishi Mbezi Beach.
Kule mkoani kule.
Wa Kilimanjaro Moshi. Yeah.
Chaga.
Mchaga ya.
Kuja kusaka hela Bongo.
Nauza vyombo hapa.
Vyombo. Nini na nini?
Ninauza serving bowl, hot pot, chupa za chai, bakuli, vijiko. Yani kitchenware yote. Now, yeah.
Harmonize namba moja. Diamond kaongeza vijembe vingi kama mtoto wa kike wana. Nini? Kama mambo tuachie wanawake.
Anita umeumbika sana, kila upitapo yani nyuma lawama. Sijui si mtoto wa Kitanga, kwako tabani nishabwaga manyanga. Anita we mteka. Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana au vipi? Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.